Asubuhi ndugu zangu wanahabari, karibuni katika mkutano wetu maalum ambao sisi Extra Bongo tumewaitisha nyie kwa ajili ya kutaka kuwafahamisha baadhi ya mambo, hasa kubwa zaidi ni ujio wa bendi yetu kwamba inarudi tena baada ya ukimya muda mrefu. Kwa hiyo mimi sitakuwa mzungumzaji sana, nataka nimkabidhi kijiti kiongozi Kamaradi Ali Choki, yeye ndo atakuwa mzungumzaji kwa maana ya kuambia tunakujaje, tumejiandaa vipi, na mengi zaidi ambayo yatatokana na maswali yenu kwake. Kwa hiyo naomba nimkaribishe Kamaradi Ali Choki kwa ajili ya kutufahamisha ujio wa bendi yetu. Karibu sana Kamaradi.
Asante sana. Habari za asubuhi jamani. Nafikiri siku nyingi sana hatujaonana. Leo hii tumepata bahati, tumekutana tena kwa mara nyingine. Napenda kuwatambulisha leo hii kwamba nimerejesha rasmi kabisa Extra Bongo. Sasa hivi ilikuwa Next Level, sasa hivi Extra Bongo inaitwa Extra Bongo Baba Lao, ambayo sasa hivi inakuja kidogo kwa namna nyingine. Extra Bongo Baba Lao. Tunaanza rasmi kabisa kambi na wanamuziki wapo wameshawasili. Wale ambao wanatoka mikoani washawasili na wale ambao wako hapa mjini walishaanza anza mazoezi na nini, umeona? Kwa hiyo kitu kama hicho ni kwamba kwa upande wangu nimepata ushawishi mkubwa sana, ushawishi mkubwa wa kuweza kurudisha hii bendi, na asilimia kubwa nimefanya research kubwa sana mpaka nimesema kwamba sasa naamua kuirudisha bendi yangu ya Extra Bongo. Kwa kweli nilikuwa nikifanya interview mara nyingi huwa nawaambia kwamba bendi huwa mara nyingi ni stress, lakini watu wengi wananiambia hapana bwana, wewe bendi yako ina package kubwa sana. Kwanza mimi mwenyewe kama mimi nilikuwa ni kama bendi na uwezo wa kutoka hapa kwenda labda Mbeya wapi kwenda kuperform zile nyimbo zangu nilizotengeneza Extra Bongo pamoja na nyimbo ambazo nimetengeneza nje ya Extra Bongo. Nilikuwa na uwezekano mkubwa sana wa kuweza kutengeneza hivyo vitu. Kwa hiyo kwa upande wangu nimeamua rasmi sasa nairudisha Extra Bongo kwa namna hii, ambapo kwa mapenzi ya watu wengi ambao walikuwa wanahitaji bendi kwa muda mrefu. Na mimi huwa nasema mara nyingi kwamba bendi huwa haifi, bendi huwa inapumzika tu. Leo hii unaweza kukuta hata labda tuseme bendi kama labda wapenzi ambao wa Makwizi wakawepo bado wanaendelea, na watu hawajui kama labda kuna bendi nyingine itamfurahisha kama ilivyokuwa inamfurahisha Makwizi. Kuna bendi kama Chuchu haipo, lakini kuna watu wanasema, anaamini kwamba hakuna bendi itamfurahisha kama Chuchu Sound. Kwa hiyo na mimi vile vile kwa mtazamo mkubwa nilivyoitangaza Extra Bongo kuirudisha, moyo mkubwa sana nimeupata kwa watu kuniambia kwamba asee, sasa hivi kwanza burudani itakaa vizuri. Na vile vile ukiangalia mtazamo mzuri ni kwamba baadhi ya wanamuziki sasa hivi wamesababisha muziki wetu uwe ni rahisi. Yaani muziki huu umekuwa rahisi. Tofauti na zamani mtu anawaza kuajiliwa. Lakini sasa hivi watu wengi wanawaza kwamba ngoja nipige, niko kwenye bendi lakini napiga, napata posho yangu, naishi vizuri na familia yangu. Tofauti na zamani mtu unamsikia mtu bwana ninunue, sijui nipangie nyumba, sijui ninunulie sijui hiki. Tofauti na kipindi kile ambacho kilichopita. Sasa hivi kidogo wanamuziki wamejua nini maana ya maisha, nini maana ya kitu ambacho wanachokifanya, kwamba huu ni muziki, ni maisha yake, kwamba ni kazi yake. Akipata hiki kidogo anakigawa. Na kingine kilichonifurahisha zaidi ni ndugu zangu wa Andrew Ronge kuweza kuipokea Extra Bongo kwa mikono miwili na kuweza kusema kwamba sisi tunakubali kwamba uzinduzi wa Extra Bongo utafanyika hapa Andrew Ronge, na kuweza kusema kwamba baada ya uzinduzi ukipita vizuri na watu wakiufurahia vizuri, basi wanaweza wakanipatia kazi kadhaa za kampuni hii ya Andrew Ronge ambayo Zina klabu zake kama 3 4 hivi. Kwa hiyo ni jambo zuri, mimi nimefurahi kwa upande wangu. Ndio maana leo niko hapa Andrew Lounge, niko na meneja hapa wa Andrew Lounge Bwana Kelu. Nafikiri yeye ataelezea tarehe ya uzinduzi pamoja na viingilio na kila kitu. Kwa upande wangu nafikiri sina mengi zaidi. Baada ya manager nafikiri nitakaribisha maswali. Haya, nikae hapo.
Kwa majina naitwa Kalumbi Juma Selemani, ila nimezoeleka maarufu kama Kelu. Mimi ni entertainment manager wa hapa Andrews, pia wa sehemu tatu tofauti, kwa sababu sisi ni kampuni tunaitwa Dynamic Target Limited. Tuna baa tatu tofauti, Target Bar, tuna Andrew Lounge na The Wallace iko Tabata. So zamani ilikuwa 40-40.
Zamani 40-40.
Ndugu yangu alinifuata kwa sababu nilishafanya naye kazi nyuma, akaniletea jambo lake, na mimi pia binafsi nimefurahi kuona hii bendi inarudi. Akaniambia bwana, tunahitaji tufanye hichi na hichi na hichi. Tukakaa tukakubaliana na management yetu vizuri, tuliweke hili sawa. Siku ya uzinduzi tulipanga kuwa tarehe 2 ya Disemba, siku ya Jumamosi, ambayo pia viingilio ni mwaka huu mwezi ujao, I mean, tarehe 2 Disemba, siku ya Jumamosi 2023. Viingilio kwa upande wetu tumefanya, unajua sasa hivi starehe ya kumlipisha mtu pesa tu hivi hivi kidogo inakuwa ngumu. Kwa hiyo tulichokifanya, tutafanya setup ya VIP nzuri ambayo kwa meza itakuwa ni shilingi 200,000, ila ndani yake kutakuwa kuna package ya vinywaji vya kutosha kwenye hiyo 200,000. Kwa watu ambao hawana meza watalipia shilingi 10,000 getini na watapata nao starter, kinywaji cha kuanzia. Kwa hiyo nashukuru sana waandishi wa habari wote. Kwa hiyo huo ndo mlolongo wetu wa show yote itakavyokuwa, viingilio ndo hivyo, na show siku hiyo itaanza mapema sana kuanzia saa 1 milango itakuwa wazi watu kuweza kuingia. Kwa hiyo tunaomba tu mje kwa wingi, tuje kufurahi kwa pamoja, tuirudishe bendi yetu, tumsapoti ndugu yetu Ali Choki. Kaamua sasa kujitegemea yeye kama yeye, kurudi kama zamani. Mimi nadhani ni hayo tu, nimemaliza.
Haya, sasa nadhani ni muda wa tunakaribisha maswali, kama ni kwa meneja, kama ni kwa Choki, karibuni kwa maswali.
Action.
Mkono wakati unazungumza. Mkono, yani toa nje.
Aha. Sukuma nini bwana wewe?
Ndio
Sawa, kaka Alichoki, mimi nataka kufahamu mambo mawili.
Ya.
Sawa, kutoka kwako. Kwanza, unakuja na nyimbo mpya ama utabakia na nyimbo zile zile, lakini vile vile kwamba muziki wa bendi sasa hivi kama umerudi kule nyuma kupoteza nguvu katika vyombo vya habari, umekuwa haupati nafasi kubwa sana kama Bongo Flava. Labda hili nalo umekabiliana nalo vipi? Lakini vile vile katika hapo hapo muziki wa bendi tena, kutokana na mapinduzi haya ya Bongo Flava, sawa, ya kukosa nafasi, unadhani nini anguko la muziki wa bendi hapa nchini na kurudi kule miaka ya nyuma ambayo mlikuwa mkipiga katika kumbi za starehe, tofauti na miaka 90 mwishoni na hapa 2000 katikati, sawa, mlikuwa mnafanya vizuri katika kumbi za starehe, hata katika nani vyombo vya habari na hata kupata show kwenye.
Ya kikubwa nikianza na swali lako la ili la umeelezea la kwanza ni kwamba
Ujiandaje na ushindani?
umejiandaje na ushindani. Ushindani ni mkubwa sana. Bendi sasa hivi zimeibuka nyingi, lakini hiyo haiwezi kuzuia Extra Bongo kuweza kupenya, kwa sababu Extra Bongo tayari ina wapenzi wake na tayari na ngome yake tayari ishajijengea. Na vile vile kwa upande wangu siwezi kutishika sana na huu ushindani kwa sababu mimi ni mzoefu. Na ukiangalia kwenye nafasi za nyuma zile tulikuwa tunafanya, watu wengi sana walikuwa hawashirikishi hizi media. Kwa mfano sasa hivi bendi nyingi hazishirikishi media. Nakumbuka zamani sisi tulikuwa na kawaida moja. Hata ukiwaambia kina Sesi, kina labda kina Sabato, kina Saidi Mdoe walikuwa wanazunguka kwenye maukumbi kuweza kupata hizi habari zetu za muziki wetu wa dance. Lakini sasa hivi vijana wetu wa sasa hivi wamekuwa kidogo wavivu, na vile vile kina Sabato sasa hivi huwezi kumuinua Sabato sasa hivi, yeye anatakiwa arudi nyumbani mapema. Kama alikuwa anakaa Kinondoni, sasa hivi kahamia Mbezi, inabidi arudi nyumbani. Sasa utampata nani wa kulikava kama Sabato? Hivi vizazi vyetu huwezi kumpata mtu wa kulikava kama Sabato au kama Sesi au kama nani au kama kipindi kile kina Amina Mwasini, Amina nani, Amina nani, Amina Chifupa ambao walikuwa wanazunguka kwenye maukumbi wanatafuta habari za muziki wetu wa dance. Umeona? Vijana wa sasa hivi ndio wametuzidi, kwa sababu unaweza kukuta mtu hata inawezekana kaenda tu kwenye media fulani, akaenda na waandishi wake wa habari labda 6, 7, akaongozana na mabouncer 8, wanapewa ruksa hiyo. Sisi watu wa dance tunaonekana wa zamani. Ukienda pale unaonekana uko peke yako tu. Umeona? Kwa hiyo vitu kama vile vinatuangusha sisi wenyewe watu wa dance. Na inabidi na sisi tuamue sasa. Tuamue. Mimi sasa hivi katika mziki wangu huu wa Extra Bongo au bendi yangu hii ya Extra Bongo, kama kawaida yangu nitafanya kama nilivyokuwa nafanya kipindi kile. Kila baada ya miezi miwili mitatu naitisha press. Kila baada ya miezi miwili mitatu naitisha press. Ina maana kwamba watu hata afanye nini, lazima habari zitamfikia tu. Umeona? Habari itamfikia hapa na duniani kote, kwa sababu hivi vyombo vyetu sasa hivi vinafika duniani kote. Kwa hiyo kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi upande wangu nafikiri haya maswali ni kama hivyo. Kingine labda hawa Bongo Flava wameweza kutupiki labda kutupita kwa sababu ya walikuwa wanadili sana na hizi social media. Wao wako mbele sana na social media. Sisi watu wa dansi tulidharau sana social media. Maana tulikuwa tunaona social media ya vijana, matokeo yake ndio hiyo imetupita. Hata nikikuitia leo hii mwanamuziki wa dansi mwenye followers wengi labda Instagram ni wachache sana. Umeona? Yaani wanamuziki wa dansi wenye followers wa Instagram au Facebook ni wachache sana. Lakini tungekuwa na sisi tunakomaa, basi na sisi tungekuwa tuko mbali. Mfano leo hii mimi siwezi kufanya collab labda na mwanamuziki wa Bongo Flava mpaka niangalie mimi na followers wangapi. Umeona, ndio aamue kufanya. Lakini ukiangalia mfano mtu kama Koffi alikuwa hana tiki hata ile ya blue. Alipokuja kufanya nyimbo na Diamond ndio kapata tiki ya blue. Kwa sababu yeye naye vile vile alikuwa kama vile ni mtu anamuona mtu wa zamani. Maana kwa hiyo vitu kama hivyo tuheshimu zaidi hizi social media na tuweze kuzialika pale ambapo popote unapofanya hii mikutano na waandishi wa habari. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nitakuwa naheshimu zaidi hizi social media na kuweza kuzialika popote pale ninapofanya place yangu. Kwa hiyo ukijumlisha social media pamoja na hizi TV na magazeti, basi habari zako zitakuwa zinakwenda na bendi yako itakuwa inapendwa. Watu watakuwa wanasoma, wanapata habari ya kusoma na kuangalia na kila kitu. Show mimi napenda kuwakaribisha watu waje kuangalia show yetu, waweze kuirekodi, kuitupia vipande kwenye social media zao na TV na kila kitu. Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri tu. Nafikiri jambo kama hilo.
Brother.
Kwa nauliza kwamba meneja amezungumza kwamba uzinduzi utakuwa tarehe 2 mwezi wa 12. Labda hiyo siku kutakuwa na bendi una perform peke yako ama utakuwa unasindikizwa na bendi nyingine, labda wasanii wengine, lakini na wasanii ambao watakuwa katika bendi yako sijui utawajua ama utawataja.
Ya swali zuri ni kwamba siku ya tarehe 2, kwa sababu muda ni mchache sana, siwezi kuweka nikasema niweke mtu akunisindikiza. Nitakuwa nitawaboa watu. Mimi nataka waangalie watu kuanzia mwanzo ile classical tunazozipiga, waone performance yetu itakuwa vipi. Yaani mtu akitoka hapa Nafsi yake iwe imeridhika kuona kwamba hii ni bendi ambayo sio ya full package, sio kwamba ni bendi ambayo ya kudakia katikati. Unajua bendi ya kudakia katikati, ukizoea vitu kama hivyo utashindwa wewe siku nyingine ukianzisha concert yako ya peke yako ya masaa 6, 7, 8, utashindwa kuweza kumudu. Mimi nataka niwajaribu wanamuziki wangu siku hiyo na kuwatambulisha siku hiyo mmoja mmoja kwamba huyu na huyu na huyu na huyu, siku hiyo ndio utakuja kuwajua. Umeona? Hiyo siku hiyo hiyo kila kitu nitakifanya siku hiyo. Na utaangalia hii bendi iko smart au haiko smart. Hii bendi iko vizuri zaidi ya kwenye performance au sio nzuri. Hii bendi sasa hivi imechukua wanamuziki wazuri au sio wazuri. Kwa hiyo kile kitu kitanifanya mimi hata makosa ambayo yatakayoandikwa, yatakayoelezwa niweze kurekebisha makosa yangu na bendi ikae vizuri kwa upande wangu. Yeah.
Ningependa kufahamu kwamba unachukua wanamuziki wawili ambao ni wakongwe kutoka bendi fulani fulani. Nataka tungependa kujua wanamuziki wana kina nani kwanza. Alafu la pili, ndio basi.
Sisi utajua siku hiyo hiyo bwana.
La pili tunajua kabisa Extra Bongo 2015 ilikuwa ni moto.
Yeah.
Yaani haishikiki kama vile tukizungumzia mashujaa ambao nayo imeshakufa. Tunafikiri kwamba 2015 na 2023 Extra Bongo hii ambayo imeongezewa jina la baba lao itakuwa na mapinduzi zaidi ya kule tulipotoka, lakini pia hali ya ushindani ya bendi hizi ambazo zingine zilizochipukia na zingine tuseme wamezifufua na kama yako vipi katika mwelekeo wa kimuziki katika tunapoelekea katika kuhakikisha kwamba muziki wa dansi unafika kule unapokuwa, lakini swala la kiingilio na swala la kinywaji kwako unaangaliaje katika tasnia ya muziki wa dansi?
Labda ni kuanzie kwenye swala la ushindani. Nilishajibu nafikiri hilo swali aliuliza brother pale. Swala la ushindani nimelijibu vizuri tu nafikiri, au kama hujalizika nikujibu tena. Lakini nadhani nitakujibu wewe mwenyewe peke yako baadaye swala la ushindani. Swala lingine la kiingilio cha kinywaji. Unajua Watanzania wengi unakuta mtu inawezekana ukamkaribisha kinywaji na yeye akakununulia hata cha laki. Umemkaribisha tu, labda umemnunulia bia mbili, lakini anaona kwamba ni bora, yani wewe anakuona wewe ni mtu bora zaidi kushinda mtu mwingine. Akakununulia na wewe zaidi hata 200,000. Lakini ukimwambia bana pale mlangoni kiingilio 5,000, hataweza kuingia. Atakugomea. Ah, mimi bana, mimi ndani huko naenda kutumia zaidi ya milioni bana, hivi na hivi na hivi, hata sababu nyingi umeona. Hiyo haileti nani sana kwa upande wangu, lakini upande wangu zaidi nataka niseme ni kwamba tumewapa watu bonus ya kiingilio 10,000, unapata na kianzia kinywaji pale. Hata kama ni bia moja au bia mbili, 10,000 yako. Tumeweka kiingilio 200,000, tumeweka vinywaji si chini ya 170,000. Kwa hiyo ina maana kwamba ukilipia 30,000 itakuwa sio mbaya, na ni VIP, unakaa vizuri, una enjoy na watu wako fresh nini. Na vile vinywaji wake pale nimekuwekea yani vile vinywaji vya bei hasa vimezunguka pale. Kwa hiyo hapo hiyo kwanza mimi nampongeza meneja kwanza kwa mtazamo huo, kwa kuweza kubuni kitu kama hiko. Upande wangu nampongeza sana meneja wa Andrew Lounge na Andrew Lounge nzima naipongeza. Extra Bongo kama baba lao, huwa mimi mara nyingi wanaangalia sana wapenzi wanataka nini. Package yangu ni kubwa sana. Kwa hiyo package ile ya 2015 nataka izidi, yani ile iwe chini ya hii ambayo 2023 ninayoanzisha. Na nitawatafuta wataalamu ambao tofauti kabisa wa kuweza kuweka mziki huu kwenye wewe unajua mimi jinsi nilivyo.
Wataalamu hapo kwenye wataalamu.
Ehe, wataalamu wale wanaitwa wataalamu. Alafu kwa upande wangu nafikiri najua, yani najua kwa sababu nimezunguka mikoani, nimefanya kazi na baadhi ya wanamuziki wengi sana, na ndio hao ambao nimewachukua huko nimewaleta huko. Kwa sababu yani ukimleta yule mwanamuziki dakika mbili tu ukimwambia bwana wimbo fulani tayari kashaushika. Sasa yule mwanamuziki ukimwambia bwana tunatengeneza wimbo mpya, ni rahisi sana kuweza kukusanya vile vikopi kopi na kuweza kuchanganya alafu kuweka kwenye wimbo mpya. Kwa hiyo kile kitu kitatoka kizuri sana. Jambo lingine nafikiri kaka hapa nataka ni kujibu tena swali lako.
Choki, mimi kabla hujatoka hapo kwenye kiingilio hapo nina swali la nyongeza. Anayetakiwa kujibiwa, tafadhali naomba unisamehe kidogo, kwa sababu akienda mbali sana atasumbua kujibu. Umejibu hapo, umemjibu Sesi kuhusiana na kwamba mtu anaingia ndani anakuja kutumia zaidi ya 200,000, 300,000, kwa nini umtoze kiingilio ama kwa nini atoe kiingilio? Hizo ni ngoja twende taratibu.
Sijasema hivyo kwa sababu kwa maana ya ile show, ya hii show yetu.
Naongea jumla huko kote huko.
Okay.
Hizo ni lugha ambazo ndo zinazidi kuwadidimiza nyinyi wanamuziki. Kuna pahala tu huwa tunakuwa kuna mijadala kuhusu kutetea namna gani viingilio vinarudi. Watu wa bendi, wamiliki ama wakurugenzi wamekuwa wanaongea pointless, yani vitu ambavyo havina tija. Mtu anakuambia sisi tuna mkataba na sehemu fulani kwa muda fulani. Maisha ya kimuziki tunaijua, alafu unaowahadithia hayo mambo ni watu ambao wanaishi ndani ya muziki. Hakuna ukumbi hapa Tanzania hii ukafunga na wewe miezi 6 mkataba eti una perform kwangu. Hiyo ni uongo. Sasa hizi baa zetu ambazo tunakuwa tunazitumikia kila siku. Na uzuri uko na Andrew hapo ambaye pia ni mtu wa baa. Hii iende kwa wenye mabaa na ibaki kwenu. Wenye mabaa ili muweze kupata thamani ya baa zenu na biashara iweze kupanda. Na ninyi mjaribu kuwa mnatoza viingilio, kwa sababu wenye mabaa ndio mmekuwa chachu ya kusababisha bendi ziweze kufanya kiingilio bure. Mnajiangalia nyinyi kwa kuweza kupata vipato, lakini wao wanashuka kutokana na kwamba thamani inakuwa hakuna. Mtanzania tabia yake, ukimpa bwerere na wewe anakuchukulia wabwerere. Iko siku utafanya jambo lako la maana, hataweza kuja kukupa thamani. Na ndio maana mpaka leo sisi tunahangaika. Yaani sawa sawa waandishi wa habari na mziki wa dansi, mwandishi wa habari anachota maji kwa kutumia chujio. Yaani unaenda hatua 10 unarudi 20. Yaani wewe unaenda 10, mwanamuziki anakurudisha 20. Ninyi wenyewe mwenye mabaa ungerudisha thamani ya muziki kwa kuweza kutoza viingilio. Ni mchakato tu wa kukaa na kutulia na kusikilizana kuona kitu gani kinakuja. Choki na kushauri na nakusihi, jina lako ni kubwa sana, usiingie kwenye hilo chaza huko, usiingie kabisa. Hapo ndo nilikuwa nataka kusema.
Tuombe Mungu ndio naingia, tuombe Mungu ndio naingia kwenye, ndio narudi tena kwenye game.
Bwana mkubwa, samahani ambaye nimeingilia kati swali lako.
Umesikia Dakota?
Nimeongea hivyo kwa sababu nimemuona Bwana Andrew hapo, nimempa sukari iliyochanganyika na pilipili.
Bwana Dakota nakushukuru sana, lakini hiyo yote ni kwamba kila kitu mchakato wake unaenda taratibu. Huwezi kuwarudisha watu kwa kasi kubwa sana. Ile kasi ya kuwarudisha watu kwa namna hiyo unaweza kana tukapotea sisi na tukapoteza zaidi.
Choki, nia hakuna. Unachokiongea na kuelewa, ila nia hakuna kaka.
Nia ipo.
Sisi tunaishi na nyinyi, nia hakuna.
Nia ipo.
Hizo ni lugha tu ambazo za kumpaka kwa nini mafuta kwa uchupa, sio sawa. Nia hakuna. Kuweni na nia. Mkishakuwa na nia mtaona tunapoenda.
Anyway, huo mchakato wa wenye mabaa pamoja na wenye mabendi tutakaa tutadiscuss vile vile na sisi wenyewe kwa upande wetu ili tuone tunapata kitu gani cha kuonekana katika mtazamo wetu huu wa mziki wetu wa dance. Kitu kingine ni kwamba naingia kambini, nimejitayarisha na nyimbo mbili. Kuna nyimbo zangu mbili ambazo nitaziandaa kambini, lakini nafikiri siku ya uzinduzi tutaisikia moja kulingana na muda ambao upo. Wimbo wa kwanza unaitwa Kinyago Changu. Kinyago Changu.
Umeshaziandaa hizo?
Nishaziandaa hizo. Wimbo wa pili unaitwa Penalty ya Mwisho.
Hiyo nyimbo ya pili hiyo, hilo jina hilo, hiyo penalti ya mwisho nzito.
Mara ya kwanza, ya pili inakuja ya tatu.
Kwa hiyo itakuwa kama jibu la nani,
Zipo kama 10 hivi. Hizo nimezitaja ni mbili tu. Zipo kama 10 lakini nimezitaja mbili kwanza ambazo ndio tutaanza kuziandaa kuzitengeneza.
ukiomba kionjo hiyo penalty ya mwisho.
Penalty. Kionjo utakipata kwa sababu nitaitisha press nyingine kabla kuanza show. Kabla ya tarehe 2 nitaitisha press nyingine.
Kaka Choki, ungetusaidia hii sasa wapenzi wako, mashabiki wako wajue kwamba hadi sasa Choki kweli amerudi na vitu vipya. Sio akakariri kwamba hadi kwamba utakuja kupiga kopi zile za nyimbo za zamani.
Na hii sio madongo kwa wengine.
Hiyo penalty ya mwisho kionjo chake nitawapa siku ya mwisho kabla ya tarehe 2. Nitaitisha press nyingine, watasikia vionjo vyake kwa sababu nitakuja na baadhi ya wanamuziki.
Umeelewa? Kuna wanamuziki fulani hivi nitakuja nao ambao cha zamani au wimbo mpya bado kidogo cha zamani.
Basi tupe kionjo chochote cha wimbo wako hata wimbo wako mpya. Basi tupe cha zamani.
Siishi mpendavyo nyinyi, naishi ninavyotaka mimi ogo wenzangu oh. Kila siku oh, kunisema sema oh. Kila siku oh, maneno hayaishie oh. Mnataka niseme nini eh? Ama duble duble. Regina wa mama, nakupenda sana Regina, usiku kucha silali. Nakuwaza wewe Regina, mimi nakonda na mawazo. Oh Regina, mjini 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 mipango, mjini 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 mipango. Ukiishi mji wowote utaishi kimipango, na kila mtu anaishi kwa akili yake. Sasa basi, akili kichwani mwako, kamilisha mipango yako kabla jua lijazama, usije kushindwa kurudi kwako.
Tena hisia kwamba unaunganisha
Niziunganishe zote albamu nzima. Sesi bana.
boda boda
3 mara 3.
Tatu mara tatu.
Bado pesa sio nzima.
Bwana Kachoki, mimi nimefurahi sana.
Labda kama kuna mwingine labda na swali lolote.
Yeah. Nimefurahi sana kwa kurejea kama ambavyo ulitangulia kusema kwamba hakuna bendi inayokufa, ila inapumzika kutokana na changamoto fulani fulani, baada ya watu wakijipanga, basi tunarudi mule mule.
Ndio. Sawa kabisa.
Kwa namna furaha yangu ilivyo na kama mpiga dansi, siku ya hiyo ya uzinduzi, sisi kama kipindi cha Dance Moto cha Times FM Radio
Ndio.
tutarusha live.
Asante sana. Shukrani sana. Shukrani sana. Hiyo itasaidia hata wapenzi wa nyumbani kuweza kusikiliza nini kinaendelea. Kwa upande wangu nimefurahi sana, na kuna nafikiri swala la wanahabari siku ya tukio lenyewe ni vitambulisho tu pale mlangoni. Ukiwa na kitambulisho chako, kuna wale ambao wanaeleweka na kuna wale ambao yani watakao kuja labda watakaopenda kuja. Kwa sisi tunamkaribisha kila mtu, hatuwezi kumzuia mtu mwingine kuweza kuja. Kwa hiyo vitambulisho muhimu ili kusiwe na mkanganyiko fulani ukatokea pale, oh bwana nimeenda nimezuiliwa hivi na hivi na hivi. Tunazungumza kabisa haraka haraka kwa namna nyingine. Haya, Msukuma unasema?
Ali, mimi nishafuatilia sana show zako. Nadhani nimeenda mpaka Morogoro, nimeenda Bagamoyo, mara ya mwisho nimekukuta Mwanza. Nadhani sina wasiwasi na wewe
Nashukuru sana, nashukuru sana.
na nina imani kwamba utakapokuwa umeibuka tena utakuwa umeibuka kweli kweli. Na hizo penalty watu watajua kweli kweli hiyo penalty.
Penalty ya mwisho.
Ila sasa kuna kitu kimoja mimi ambacho ninahitaji kujua.
Nyimbo ya Dakota.
Je, unaingia na vyombo vipya? Na kama unaingia na vyombo vipya vya thamani ya shilingi ngapi? Mwandishi wa juu. Halafu mimi nimeona bango moja limeandikwa Extra Bongo watapiga show kumi kwa Ikweta. Nafikiri unaanza Jumapili au utakapokuwa umesema. Ni hayo tu mzee.
Hiyo ni angalia tarehe vizuri, hiyo ni tarehe 3.
Tarehe 3.
Baada ya onyesho la tarehe 2, tarehe 3 tapiga Ikweta. Yaani Mungu amejalia kwamba nimepata hizi show kabla hata bendi yenyewe haijaanza kuzindua. Yaani ndio ujue kwamba Extra Bongo ina wapenzi wengi na ina washabiki wengi ambao walikuwa wanatamani irudi bendi. Na nikikwambia show zingine nilizopata huko mbele za mkesha mwaka mpya na mkesha wa Krismasi huwezi kuamini, lakini tutaziacha kwanza pembeni ili tuweze kuzungumza kwa sababu watu wana hamu sana na hii bendi kuweza kuiona. Kwanza tuione hapa Andrew Lounge watu waje, alafu baadaye mambo mengine yataendelea huko mbele.
Vyombo, swala la vyombo.
Swala la vyombo vipo na vyombo niko pamoja na mtoto wa Saidi, ni mtoto wa mzee Mwenda Pole Saidi. Hivyo ndio vyombo vitakuwa maalum kabisa kwangu mimi Saidi na Isa. Saidi nafikiri Isa na Saidi unatambua Pole. Vyombo vyao sio vya kudanganya danganya.
Isa anampaka stage, anampaka kila kitu. Kwa hiyo sisi hata tukiwa na show ya uwanjani, Isa anafunga stage na anafunga taa, anafunga kila kitu. Na jinsi ambavyo nimejipanga na wale jamaa ni watu ambao tuko karibu zaidi mimi na wao. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio cha wasiwasi.
Nilikuwa nataka kuna kitu hapo umesema kuna show imeanza kutangazwa na viwango ambavyo mimi sijaiona. Hapa tarehe 2 itakuwa tarehe 3. Uone kwamba unaweza ukapunguza wadau ambao watakuja siku ya utambulisho wa bendi kuitangaza show nyingine kabla ya
Hapana, hapana, hii show ya hapa inajitegemea kama yenyewe, na show ya huko inajitegemea kama yenyewe, ambapo yani yule hajatangaza kwa kutangaza hapa kwenye maredio au nini au nini. Hii itatangazwa zaidi ya ile kutangazwa zaidi ya ile, kwa sababu hii ni uzinduzi. Uzinduzi mtu atakuja kuangalia, lazima aje kuangalia ili apate uhakika wa siku ya pili yake kwenda kule, na ile ni kama bonanza, umeona? Kwa hiyo upande wangu mimi haiwezi kuathiri, kwa sababu ni kitu ambacho yeye kaweka mabana tu ya kawaida, umeona, ili kuweza kuwavutia watu baada ya tarehe 2 ni tarehe 3 kule. Na area yenyewe unajua huku tuko Sinza, wapenzi wa Sinza wanaeleweka, wapenzi wa Mtoni wanajulikana huko. Temeke, Mtoni, wapi huko wanajulikana.
Choki,
Kwa hiyo hii habari ni kwamba nyinyi wenyewe mtakavyowafikishia watu, ndio maana tukawaita nyinyi kama waandishi wa habari kuwafikishia watu kuhusiana na jambo la tarehe 2. Ile ya tarehe 3, baada ya tarehe 2, tarehe 3 watu hata hapa tarehe 2 tutalitangaza kwamba tarehe 3 tutakuwa sehemu fulani. Kwa hiyo ni jambo baada ya hapa.
Choki, mimi nataka sio swali, ila nataka nikupe tu mawazo ambao sisi watu wa dansi huwa hatuyatumii. Biashara yoyote matangazo yake huwa ni kabla, wakati na baada.
Ndio.
Nikimaanisha kabla ni kama leo hivi ambavyo tunazungumza, wakati ni siku ya tukio na baada
Ndio. Baada ya kupita
ni baada ya kupita. Sasa sisi huwa tunafikiriaga tu press kama hivi ndio huwa inamaliza kila kitu.
kila kitu.
Wakati wa tukio huwa hakuna upatikanaji wa content kwa ajili ya baada ya tukio.
Ndio.
Kwa hiyo hivi ulivyowaalika hawa waandishi wa habari hapa, natamani uwaalike pia siku ya tukio ili wakuletee baada nzuri.
Ndio.
Hayo ndio mawazo yangu.
Sawa.
Sijui umenielewa?
Hilo wazo nimelielewa, na vile vile ndio maana nikasemaje, nikasema kwamba siku ya tukio waandishi wa habari ni kitambulisho pale mlangoni. Nadhani wewe ulikuwa huko kule, nilikuwa nimewataarifu hapa waandishi wote.
Mimi nafikiri Choki ungekuwa na commitment hii ya kuambia tu wakitambulishe, wakute, wasogeze, wakusanye kaka.
Yaani naomba nimsaidie kujibu kitu kimoja. Yaani tutakacho, yes.
Usitegemee waje tu wakutane na event. Siku kunaweza kuwa kuna matukio mengi, kunaweza kuwa kuna event nyingi.
Ni
Ndio.
Tengeneza bond na wao, bwana nakuomba
yes.
akija kama wanavyosema hivyo atakuja kula bata tu, aje na kamera ataiacha huko.
siku fulani fulani fulani.
Yaani
Yaani
Tunajuana.
lazima siku ya uzinduzi kama ndugu zetu hawa wa Times wamesema watarusha live, pia tutaalika baadhi ya vyombo vya habari ambavyo yani watakuja yani full package yani ili kupata ladha ya uzinduzi, kupata yale matukio halisi ya uzinduzi na kuweza kuyashare kwenye vyombo vyao.
Yeah.
Na huu nadhani pia utakuwa mwendelezo. Pia nikujibu swali jingine Dakota, hii ndio itakuwa kampuni ya kwanza, baa ya kwanza itakayokuwa ina chaji kiingilio kwa bendi.
Kaka, tutakuunga mkono. Tutakupa interview kila wiki.
Yani itakuwa ina chaji kiingilio kwa bendi.
Baba?
Tutampa interview kila wiki. Kila wiki utapata interview karibu.
Yani kuanzia tarehe 2.
Muziki uheshimike.
Yani bendi hapa inayopiga mtu lazima alipe pesa ili turudishe ile hadhi. Bendi zimepotea kwa sababu ya hizi biashara za bure.
Bwelele.
Kiingilio tu mtu anakuja anakaa na kunywa maji tu anaenda. Mimi nikikwambia bwana haya sijapata, mimi siwezi kupata pesa ya kukulipa, lakini ninapoweka kiingilio sidhani mimi kama kuna Mtanzania anashindwa 5,000. Unajua mtu utakavyomuweka, utakavyomwambia mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo ukimzoesha mtu kiingilio bure kinywaji chako, naye ataenda hivyo hivyo. Na so kwa sababu hii si mara ya kwanza si hapa kujaribu, si mara nyingi hapa huwa tunaweka interest. Mara nyingi sana tunafanya hivyo. Yaani kwamba utalipa, utapata kidogo, nyingine inabaki service charge ya kusaidia kulipa bendi.
Sio bendi tu, hata wafanya kazi.
Na hata pia ukiwauliza wenyewe wenye bendi zote, Sisi ni sehemu ya kwanza hapa kwenye kampuni yetu, si baa zetu ambazo huwa hatutei kukulipa wewe, si kwamba tusubiri tuuze. Malipo yapo, ukihitaji hata advance za mwezi mzima mimi nakupatia. Sio kwamba tegemee kwamba watu waingie wanywe nini, na ndio maana unaona bendi nyingi tunafanya nazo kazi. Mimi nafanya kazi na bendi nyingi kubwa hapa nchini kwetu kwa sababu hiyo. Na ndio maana tunaanza hiyo kwa sababu mziki wa dansi tuuheshimishe. Ndio maana tukaweka package ya 200,000. Na uhakika mpaka sasa hivi nishapata meza kama 10 tayari ziko booked tayari, baada ya kuwatangazia watu na kunini. Kwa hiyo hivyo hilo swala lako limeisha. Wewe ukija
Saluti ndio kuanza na Extra Bongo kwa sababu ukisema huko nyuma Ijumaa tu hapa mkija hapa hamna kiingilio. Tumeloana na mvua lakini watu wamenunua vinywaji. Kwa hiyo turudi huko kiingilio, tunaanza na Extra Bongo kwenda mbele.
One huruma.
Yes.
Jamani, kuna swali?
Jamani, kuna swali lingine la ziada kabla
Labda tu niulize kwamba Extra Bongo hii itakuwa ni sehemu ya uzinduzi tu au kutakuwa na ratiba nyingine ambayo ni ya endelevu?
kwa sababu ya
Ratiba zitaendelea sababu uzinduzi tarehe 2, baada ya hapo kuna hiyo ya tarehe 3 ni Jumapili, tutaenda kwa
Yani
Kwa hapa.
hapa. Kwa hapa
Kwa hapa Extra Bongo itakuwa kila Jumamosi. Huu ndio utakuwa uwanja wake wa nyumbani. Hilo limepita tayari, nishafanya makubaliano naye. Hilo limeisha. Uwanja wake wa nyumbani utakuwa hapa Andrews Lounge Sinza kila Jumamosi. Watakuwa hapa.
haya. Jamani, tunawashukuru sana.
ni jambo zuri.
Tunawashukuru sana. Wale ambao wanataka kufanya labda interview.